Kama ndio kwanza unatembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza kitufe chekundu ili uwe mwana familia yetu. Masaa machache baada ya ACT Wazalendo kutoa tamko kupitia barua pepe zilizokuwa zikisambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, wakikosoa baadhi ya mambo ikiwemo tamko ambalo limetolewa na shirikisho la soka visiwani Zanzibar ZFF juu ya kufungia kwa muda uwanja wa Amani pamoja na uwanja wa Gombani kwa ajili ya matengenezo. Kuna mambo mengi ambayo walipata nafasi ya kueleza, wakatoa sababu kwamba uwanja wa Amani ni mpya na umefanyia marekebisho makubwa, kwa hiyo wanastaajabu kwamba imekuwaje kwa muda mfupi huu uwanja huo tena ufanyiwe mabadiliko, ufanyiwe maboresho, utengenezwe tena, hali ya kuwa tayari serikali imeshatoa fedha na uwanja umeshatengenezwa. Lakini pia wakaeleza kwamba ZFF baada ya kutoa taarifa hiyo hawakueleza pia sababu ya kwa nini viwanja vilifungiwa. Hii leo katibu wa kamati maalum idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis ameweza kutolea ufafanuzi sababu za kusimamishwa uwanja wa Amani, yani Amaan Complex, na ule uwanja wa Gombani kwa muda mchache ili kupisha matengenezo. Mbeto hapa ametolea ufafanuzi kujibu matamshi ya ACT Wazalendo ambayo yameonekana kupotosha juu ya kile ambacho alichokieleza kinaonekana kutokuwa na uhalisia wowote. Sasa Mbeto anajibu kwa hoja ya kwa nini uwanja wa Amani na ule wa Gombani umezuiwa kwa muda, na je, ni muda gani na aina matengenezo ambayo inakwenda kutengenezwa kwa hivi sasa.
Sasa mwenyekiti, jana nilikuwa napitia leo nilimuona tena namshangaa sana mtu kama Ali Saleh Albato, kwa sababu ni mwanamichezo, mwanahabari, eti alikuwa anazungumzia masuala ya kiwanja cha Gombani na Amani kwamba tulifanya matengenezo, baadaye tunafanya matengenezo tena. Kwani nani alokuambia katika dunia matengenezo yakimalizika hakuna tena? Mmesikia pahala nyie? Kitu matengenezo inakuwa sustainable. Labda nini serikali inafanya? Mwenyekiti, unakumbuka tuanze na uwanja wa Gombani. Siku Mheshimiwa Rais alipohudhuria kwenye fainali ya Mle Amle pale, uwanja ulijaa, lakini kulikuwa kuna jua kali sana, na mkandarasi wa kile kiwanja bado yupo site. Kwa mujibu wa mikataba anatakiwa yuko pale zaidi ya miaka miwili. Anapokabidhi uwanja anatakiwa kuwepo. Maanake ni nini? Any renovation anatakiwa aifanye. Kweli kweli? Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake akasema kama tumeutengeneza uwanja wa Amani na uwanja wa Gombani ufanane na Amani, hivyo wana system na ndugu zangu wa Pemba, hilo baya. Rais ameamua nini? Kwanza uwanja wa Gombani ufunike kama wa Amani. Tumpigeni makofi Dr. Mwinyi. Na ndio maana jamaa Dr. Mwinyi kakamata pabaya. Uwanja wa Gombani unakwenda kufunikwa kama uwanja wa Amani. Hilo baya, CCM oye! Lakini mwenyekiti Rais Mwinyi aliyeishia hapo, akasema uwanja huu nataka uwekwe viti kama wa Amani. Hilo kosa. Na naambia ndugu zangu wananchi wa kisiwa cha Pemba, wawajue hawa hawataki nyie mfanyiwe kama uwanja wa Amani. Lakini rais hakuishia hapo, akasema nataka kuitengeneza VIP ya uwanja wa Gombani ilingane na Amani. Hilo kosa. Lakini akasema tena nataka uwanja wa Gombani ujengee uzio. Hilo kosa. Lakini la mwisho akasema nataka uwanja wa Gombani uwe na parking za kisasa. Dr. Mwinyi oye! Sasa wanatoa magazeti yale, mimi nashangaa kweli. Waingereza wanatuambia no research no right to speaking. Kwanza hebu uliza hayo wananchi, ndiyo rais wenu Dr. Mwinyi anaenda kufanya kwa uwanja wa Gombani. Mwanzo alikuwepo hayo?
Hayakuwepo.
Yalikuwepo?
Hayakuwepo.
Sasa baya rais kuona uwanja ufunikwe. CCM oye! Na hata ukitizama kwenye mkataba mkandarasi wa mwanzo, haya yote hakuwemo. Manake ni nini? Maana yake sasa hivi tunaelekea kwenye michezo ya kimataifa, tuna CHAN. CHAN ni mashindano yanaandaliwa Na shirika ya mpira Afrika CAF kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Chani na vigezo. Kwanza uwanja uwe na uwezo wa kuchukua watu 15,000. Viwanja vyetu vyote vimepita kiwango hicho, lakini kunatakiwa kuweko na vitu vingine, na ndio maana tunafanya hivyo. CCM oye! Na wataumia sana mwenyekiti hao. Lakini tuje kwa uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani tunaurekebisha kwa sababu matengenezo yamefanyika makubwa, lakini mwenyekiti, tuanze na mfumo wa taa. Taa zile ziko za kisasa zimewekwa, lakini kuna aina fulani mpya imetoka, toleo jipya limetoka juzi, ambapo taa hizo zikiweka zinaondoa vivuli na vitu vingine vyote ili kuboresha uwanja ule. Ndo baya, na mkandarasi yupo pale Mturuki, kwa fedha zao wenyewe tuliowalipa, hilo baya. Lakini jengine, wakati tumeweka yale majani, siku hizi kuna majani yanaitwa hybrid. Majani hybrid ndo majani yaliyopitishwa na FIFA kuwekwa pale kwenye pitch. Mwenyekiti, wewe umecheza mpira. Majani yale tuliokuwa nayo sana, wataalamu wanasema wana plastiki nyingi. Mchezaji akishafunga goli akislide kidogo, mengine yanamletea mikwaruzo. Hybrid ni majani ambayo 99% yanatokana na majani haya asili. Sasa kuweka hilo ni kosa? Jamani, tuzungumzeni, kuweka hiyo hybrid kosa? Jengine, kuna kitu kinaitwa Voice Operation Center, mfumo maalumu wa sauti katika viwanja vya kimataifa. Wakati mkandarasi mradi ule ulipokuwa unakwenda mwanzo, hii ilikuwa haipo kuiweka mwenyekiti, na kwa sababu tunataka tucheze CHAN na AFCON, huu uwanja wa Amani kwa standard za FIFA za watazamaji kwa AFCON haufiki, lakini utatumika kama viwanja vya kufanyia mazoezi kwa timu za kimataifa. Hilo kosa. Lakini CHAN tunaweza tukatumia. Sasa mwenyekiti, nataka ujue kwamba hawa jamaa wanakurupuka. Lakini chengine, uwanja wa Amani tulikuwa hatuna, tunataka tuweke VAR. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Katika Tanzania ndio uwanja wa mwanzo utakuwa, baadaye ndio utafuata Benjamin Mkapa, unafanya marekebisho. Tuwai sisi leo, ule kapteni ulipokuwa unakwenda mbele kule, ukipiga head up yako goli likigonga kwenye chaki, hakuna mzozo, mnakwenda tu. Wale marefari wana mfano wao, wakienda kuangalia VAR na upenda, wanakwambia ni hivi tu. Sasa mtaki Dr. Mwinyi kukufanyia ni hivi, Bwana Ali Saleh, hutaki VAR. Dr. Mwinyi mtamshangaa, na ndio maana mwenyekiti, tuwavumilie tu hawa watu, kwa sababu mambo anayofanya Dr. Mwinyi hawakuzoea. CCM oye!